Sura 4 tasoma mstari wa 6 mpaka 11, tutaruka 13 mpaka 16. Tusikie Pastor Steve akitusomea Yohane wa kwanza 5:6 mpaka 7. Tusikie Pasteur Trésor akitusomea Jean 19:34. Pasteur Trésor, Jean 19:34. Vile vile tutaweza kuanza usomi wa hii sura 4 na mstari wa 6. Na palikuwa kule kisima cha Yakobo. Basi Yesu, kwa sababu amechoka kwa safari yake, alikaa hivi kwa kisima. Ilikuwa karibu saa 6 azuhuri. Mwanamke wa Samaria anakuja kutega maji. Yesu akamwambia, nipe maji ya kunywa, kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini wanunue chakula. Basi yule mwanamke wa Samaria akamwambia, namna gani wewe Myahudi naomba maji kwangu, nami ni mwanamke wa Samaria? Kwa sababu Wayuda hawapatani na Wasamaria. Yesu akajibu akamwambia, kama ungelijua zawadi ya Mungu, naye ni nani ambaye anakuambia unipe maji ya kunywa, ungelimwomba maji naye angelikupa maji yaliyo hai. Mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kutekea maji. Acha tusome 13. Yesu akajibu akamwambia, kila mtu anayekunywa maji haya ataona kiu tena. Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume. Sivyo, lakini yeyote atakayekunywa maji, tafadhali 14, atakayekunywa maji yale ambayo nitampa mimi hataona kiu tena milele, lakini maji ambayo ninampa yatakuwa ndani yake kisima cha maji yanayochemka hata uzima wa milele. Mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji haya nisione kiu, nisihitaji kuja tena hapa kuteka maji. Ni neno la Bwana.
Amen.
Tunaweza kukaa chini na tusikie watumishi wa Mungu wakisoma zile shairi. Karibu Pastor.
Yohana wa kwanza.
Yohane wa kwanza 5:6 mpaka 7.
Yohana wa kwanza 5:6 alisema, huyu ndiye aliyekuja kwa maji na damu, Yesu Kristo.
Ni Yesu Kristo aliyekuja kwa maji na kwa damu.
Si katika maji tu,
Hakukuja peke yake kwa maji,
lakini katika maji na tafadhali, lakini katika maji na katika damu.
lakini alikuja katika maji na katika damu vile vile.
Na Roho ndiye anayeshuhudia,
Na Roho ya Mungu inashuhudia,
kwa sababu Roho ni kweli.
kwa sababu Roho inashuhudia kweli.
Kwa maana watatu ni washuhuda mbinguni,
Kwa maana kuko watatu wanaoshuhudia mbinguni.
Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja.
Kuko Baba, kuko Neno na Roho Mtakatifu. Na watatu hawa wanaishi umoja. Ni neno la Bwana.
Amen.
Tusomee andiko linalofuata.
Yohana sura 19 mstari wa 13 na 4 nasema hivi: Lakini mmoja wa askari
Ndiyo. Wakati Yesu alitundikwa msalabani, kulikuwa mmoja wa maaskari
alimchoma mbavu yake kwa mkuki,
aliingiza mkuki kwenye mbavu za Yesu,
na mara moja ilitoka damu na maji.
na kwenye mbavu za Yesu kukatoka damu na maji.
Naye aliona alishuhudia,
Ambaye ameona alishuhudia maneno haya, na ndiyo maana tunaisoma.
na ushuhuda wake ni kweli.
Amen. Na ushuhuda huo wa maji na damu ni kweli. Tumchapie Bwana makofi.
Tulizungumza somo kwa juma hili lote mzima, tangia siku ya pili kwenye mapambazuko. Tulianza na neno kusudi lililomleta Yesu duniani, na tukaendelesha na somo linalosema nitalijenga kanisa langu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tulieleza kwamba Mungu anasema atalijenga kanisa duniani kwa sababu katika proje za Mungu, Mungu hataki mwanadamu awe mbali na muumbaji wake. Na Bwana ndiye aliyelianzisha kanisa. Mungu hataki mtu awe libre ajiongoze. Na ile ndiyo kusudi kubwa iliyofanya Yesu aweze kusema nitalijenga kanisa kwa neno na imani ambayo aliyokutana ndani ya Petro. Lakini pia tulisema talijenga kanisa. Yesu atajenga kanisa ili nuru iingie duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu dunia ilikuwa ndani ya giza, ili watu waonekane wamenunuliwa kwa damu ya Yesu, lakini pia ili ampe mwanadamu uzima. Na leo tutazungumza katika neno la kusudi la Mungu kulijenga kanisa. Tutazungumza tena ambayo inasema Yesu hukutana na mtu binafsi. Historia tunayoisikia hapa ni historia ya rencontre spéciale ya mwanamke Msamaria na Yesu. Tukipima kueleza kidogo kwa ajili ya taifa la Samaria au kabila la Wasamaria. Ukisoma katika andiko la Wafalme wa Pili 17:24, wakati Waisraeli walienda uhamishoni Babeli, mfalme wa Ashuru alileta taifa, alileta watu waikale katika nchi ya Israeli, kwa sababu nchi ilikuwa vide, non habitée. Na hawa ambao walibakia katika nchi ya Israeli walikuwa nome wa Samaria, lakini kwa sura ya mwelewekano wa taifa la Israeli waliwaelewa kama wakorofi, watu wanaochukua vitu nchi ya watu bila ruhusa. Lakini pia kwa utawala wa Yeroboamu, Waisraeli walioa wake wa nje wa kabila zingine, ijapo Mungu alikuwa amewakataza wasichange taifa teule na taifa lisilo la Mungu. Na walipooa zaidi, walioa wanawake wa Samaria. Kukawa na chuki mkubwa tangia wakati ya Agano la Kale mpaka ikafika kwenye kizazi cha Kristo. Wasamaria na Waisraeli hawasemeshanake. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Na wakati Yesu iko natoka Nazareti kuelekea Galilaya, ilibidi atraverse kwenye kisima cha Yakobo, na ilikuwa saa 6 ya mchana. Akakutanana na mwanamke wa kabila ambayo haipatanake na kabila yake, naye alikuwa na haja akutanane naye ili aweze kukutanisha kabila na kabila, ili aweze kukutanisha taifa na taifa, ili aweze kukutanana naye binafsi. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen, amen.
Yesu alipokutana na mwanamke Msamaria, anaanza mazungumzo, anasema nipe maji ninywe. Na wanafunzi wake walikuwa wameenda kununua chakula ndani ya mji, na mwanamke akamwambia, imefikia namna gani mimi niliye Msamaria na wewe Myahudi kutaka kwangu maji?
Ijapo conflict ya tangu zamani unaijua, yaani watu wanachukiana kiasi hawezi peana maji ya kunywa. Na ndani ya dunia kuna watu wanaochukiana kiasi hata msaada kidogo ya yote hawawezi kuifanya. Na Yesu anamwambia, kama ungelijua karama ya Mungu na ni nani anayekuomba maji ya kunywa, wewe mwanamke ungelimuomba maji ya uzima, maji yaliyo hai. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Ungelimuomba maji yaliyo hai, naye angekupa. Na mwanamke aliposikia maji yaliyo hai, maji ya uzima, alitaka kwamba aipokee kutoka kwa Kristo. Maandiko inasema mwanamke aliona urefu wa kisima na akamuuliza Yesu, utashota je maji ndani ya hiki kisima na hauna, watu wa Nguba wanajua bizola, na hauna mbegeti, hauna kizoleo, itatokaje humu?
Kizoleo.
Na pale ambapo hii kisima ilikuwa katika shamba la Yakobo, yulu ya ile mlima kulikuwa madhabahu. Madhabahu ile ilisemeka mtukufu Mungu wa Israeli. Yaani watu ambao walikuwa wanashindwa kwenda kuabudu Israeli, Yerusalemu sikukuu, vilema, wakosefu, wanyonge walikuwa wanaabudu kwenye mlima ambao unaitwa kwenye madhabahu mtukufu Mungu wa Israeli. Na watu walizoea wa Samaria kwenda kuabudu kwenye ule mlima, yaani kama kabila linaloonewa na kabila la Israeli. Hawakwenda kuabudu mara mingi Yerusalemu, walikuwa wanaenda kuabudu kwenye mlima wa Yakobo.
Ndio.
Na wakati mwanamke anaendelea mazungumzo na Yesu, Yesu anaendelea kumwonyesha mimi nina maji ya uzima. Yesu anakutana na mtu binafsi kwa malengo mawili. Lengo la kwanza ni kusudi la kiroho. Lengo la kwanza linahusu mtu ya ndani. Bwana asifiwe sana. Yesu akutanane na mtu kwanza kwanza ili ampe vitu? Hapana. Yesu anakutanana na mtu akitaka azungumuze na mtu na utu yake ya ndani, ili ajenge kanisa ndani ya mtu, ili amsamehe dhambi zake.
Hallelujah.
Bwana asifiwe sana. Mtu hukutanana na Kristo ili Kristo amfanye mwabudu wa kweli.
Hallelujah.
Maana Yesu alikuwa anaabudiwa na watu wasiojua wanaabudu nini. Ukisoma mstari wa 24 kwa hili shairi la 4, kwa hii sura ya 4, Yesu anasema wanaomwabudu Mungu kwa roho na kweli ndiyo waabuduo halisi, ambao Bwana anatafuta watu wa namna hiyo waweze kumwabudu. Mchapie Bwana makofi. Les vrais adorateurs hawataenda tena kufunga safari kwenda kumwabudu Bwana Yerusalemu. Hawatafunga safari kwenda kumwabudu Mungu Israeli kwenye mlima wa Yakobo.
Lakini Bwana anakuja ili ajenge kanisa ndani ya roho ya mtu. Bwana asifiwe sana. Yesu hukutana na mtu binafsi kwa malengo ya kiroho. Kwa nini kwanza malengo ya kiroho? Sehemu tatu kubwa za mwanadamu. Mwanadamu iko composé na mwili. Sema mwili. Mwili ni ndio tunayoiita kitumba wakati mtu anafariki, ambayo origine yake ni katika ardhi, ni katika udongo. Lakini pia ndani ya mtu mna kitu kinachoitwa nafsi. Unaweza sema nafsi. Kitu pia kinachoitwa roho. Roho, sema roho. Mwili, nafsi na roho, vile vitatu ndivyo vinavyokufanya jinsi uko pale. Mwili ni iliyotengenezwa kwa Mwanzo sura 3 katika ardhi. Bwana akafinyanga matope akamfanya mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Na pumzi ni roho ya Mungu aliyepulizia ndani ya pua ya mwanadamu, mtu akasimama. Na Bwana ndiye anayeweka roho ndani ya mtu. Gynécologiquement, baba, au tuseme scientifiquement, baba hazai roho, mama hazai roho. Mama anazaa mwili na Mungu anaweka roho ndani ya mtu. Bwana asifiwe sana. Wakati Mungu anazungumza na mwanadamu, anajiadresse kwa hii parti ya ndani, anajiadresse kwa roho na nafsi. Na kwa sababu haiwezekani usikie neno la Mungu usipokuwa na masikio, ndiyo maana Injili inapita kwenye masikio yako ya mwili ili akili ilifikiri na roho yako iliamini. Bwana asifiwe sana. Yesu anapokutana na mwili na mwanadamu, anazungumza na undani yake na kukuelewesha kwamba ulikuja hapa, lakini kuna siku pia utaondoka. Na hii inafanya akuoneshe njia gani utapitia ili utakapotoka ndani ya dunia usipotee, kwa sababu andiko lilisema Bwana alimpenda mwanadamu kuliko viumbe vyote, na yeye akaidhihirisha kwa kuvua uungu na akajifanya mwanadamu kwa ajili yako. Bwana asifiwe sana. Yesu anapokutana na mtu binafsi, lazima maisha ya mtu yaguswe na neno la Mungu. Na neno la Mungu ni gani? Siku moja Yesu aliacha mbinguni akakufa kwa ajili yako.
Amen.
Mwalimu anatusomea kwenye ile Yohane ya kwanza 5:6-7, ni Yesu Kristo anayekamilisha kama neno aliyekuja kwa maji na akakuja kwa damu ili aokoe na asafishe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Aliokoa na kusafisha. Ukristo sio jina. Ukristo ni sadiki inayohakikisha Sehemu ulio ndani yake katika ulimwengu wa roho. Nieleze namna gani unaposemeka Mkristo haiko jina, ni appartenance spirituelle. Au niseme namna gani? Hawa ni Wakristo. Ile wa inamaanisha wewe
Belong to.
unawekwa kwa mamlaka ya ulimwengu wa nuru na Kristo. Bwana asifiwe. Tujichapie makofi. Ukristo ni mtu pamoja na Kristo.
Hallelujah.
Ukristo ni mtu, Mkristo, mtu ambaye anatembea na Kristo iko ndani yake. Mkristo ni mtu mwenye anampokea Kristo kama baba yake, akimhamisha kukuwa sherehe na shetani.
Hallelujah.
Kwa sababu kama mtu haamini Kristo, hata kama hajasema anamwamini shetani, iko kontrole na shetani.
Ndio.
Kwa hiyo hatari iko kiasi Bwana alisema lazima nikutanane na kila mtu kibinafsi, nimwambie nimempenda.
Yeah. Hallelujah.
Ambia aliye pembeni yako tumependwa. Bwana asifiwe sana. Yesu anapokutana na mtu anamfungulia mlango ya mbinguni. Haleluya. Yesu anapokutana na mtu anampa uzima, anabadilisha moyo wake. Mwanamke Msamaria alikuwa anashota maji duze, kwa sababu kwenye kisima hakuna watu watamwimbia nyimbo za kumpatisha aibu,
Ndio.
kwa sababu ukiangalia mazungumzo yake na Kristo, wakati aliambia Yesu, nahitaji maji yale, Yesu akamwambia nenda kamuite mumeo. Tufuatane. Kwa nini Yesu wanamlomba maji, yeye hata pana maji anespesi, anaita bamuletee Bwana? Ni kwa sababu alilenga ndani ya moyo ya mwanamke muwe haja ya maji. Bwana asifiwe sana. Unafikiri adui ambaye ni adui wa tangu zamani, mnazungumza naye mpaka anataka kwako maji, na hazanie kama utamtilia ndani sumu, manake pale mlishaelewana, manake pale Yesu alisharesire discours, manake alishavunja uadui.
Ndio.
Mwanamke Msamaria alirepresente mataifa ambao ni sisi, hatukukuwa ba beneficiaire wa ile neema ya Golgotha, kama vile andiko la Waefeso 2:11 linasema, kumbukeni ya kwamba zamani zile ninyi mlio watu wa mataifa mlikuwa watu bila Mungu, mfarakana na jamii la Israeli.
Haleluya.
15 ilisema, lakini sasa katika damu ya Kristo ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mumekuwa karibu. Tumshangilie Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndiyo inaanza ibada.
Hallelujah.
Hakuna mtu atamfanyia Mungu ibada asipoamini kazi ya mwana wake. Hakuna mtu atakayemwona Mungu asipoamini Kristo. Nje ya Kristo hakuna uzima.
Amen.
Nje ya Kristo kuna mauti na kupotea.
Yeah.
Na wanadamu wengi tunaona Ni kama watu wamekuwa viwerewere. Kama kuna kitu ambacho utashikamana nacho sana ni injili ya Kristo.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu dunia hii tuliyo ndani yake ni dunia ya Mungu. Pumuzi hii tunayoipumua akiiharibisha kwa sekunde moja, atiamo harufu tu, unasikia hewa ya leo iko sawa vile iko nanuka, mara moja hauna kotakimbilia. Dunia ikinuka yote utaenda wapi? We, tusisahau hili. Uliumba miti ngapi? Batu walifanya environnement, banatuambia mazingira watakinga sawa, na kama mazingira haingekuwa
Bangekinga nini?
mngekinga nini? Kwa sababu kumungu njoo elimu yote inaanzia.
Ndio.
Umetajirika kwa oro, ile oro wewe uliumbaka na bebako na exploiter oro ya mingi hawaendaki hata mkanisa kushukuru Mungu kwa ile oro yake. Benye wanajenga manyumba zirefu banajenga kulongo ya nani? Akiishusha Mungu anasema hii yenyewe nakamata bulongo kwanza ianze shuka chini. So now kila kitu mwanadamu anadependre na Mungu. Tumchapie Bwana makofi. Bwana asifiwe sana. Vile vile ukifa unaenda wapi? Ili swali usikosake kujiuliza hayo kila siku.
Ndio.
Nikikuwa konye bikiishia hapa naenda wapi? Naingia katika njia ambayo hakuna mwanakusindikiza isipokuwa imani yako.
Amen.
Kwa hiyo tunapowafundisha habari njema tunawapenda na Mungu anawapenda sana, maana yeye ametoa uzima wake kwa ajili ya kanisa.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mwanamke Msamaria alijaa ukabila. Ukabila inaweza tokana na dini. Haukwake wa mkanisa yetu, sie ndio tunajua Mungu. Ukabila inaweza tokana na cheo, siko wa nivo yako. Ukienda kwanza mdushe, ujiangalie uko kwako nini ya special. Nini uko kwako yenye watu wengine habari. Uko hapo nini? Kama unavala kiato italo inarefuka. Siliko msoko nani haizi uza. Kama unavala kechi haukuzimaliza. Kama uko mwekunda ukienda ende batakuona kapusi. Wi ikale fasi moja na bahindi kisha ujiangalie na ubaangalie.
Kabisa.
Kama mwekunda ndio unajivunia. Kwa nini wazungu wao wanatajirikaka na wanakumbatia Mungu? Ni kwa sababu wameona siri iliyo ndani ya Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Chez les Africains, mtu akikuwa na gari moja mbili akifika mtatu hawezi muona kwa kanisa. Sumu sumu akikuwa na Actros problem. Lakini mwanamke huyu alikutanana na Kristo. Hata Kristo anaingia katika roho zilizofungana kwa misingi ya ukabila na kuzibomoa.
Amen.
Amen.
Watu wengine mbele waulize, mbele ya kutendea kitu anakuuliza kwanza, kwenu ni wapi? Ulitokaka wapi? Haifuatane na ulitokaka wapi. Neema ya wokovu haitokane na kilima yenu, sababu Kristo aliyeokoa si ndugu yako, ni Mungu wa dunia.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Unambanabana namna gani? Ni nani yako? Kama uko mchoyo utaimana ku Kristo na wewe ni msikilia ku dunia, haiko wenu. Na kanisa la Victoire tunatangaza ili kanisa halina ndani neno la ukabila.
Kamwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni sisiki yake ile.
Amen.
Nikisikia ile separation iko muwe, unaikala tunakufundisha Mungu.
Ndiyo.
Haiwezekane watu wote wakuwe wa kwenu. Kwenu mko bakumi kama basita, si inatosha. Kitaji kebukavu inapasha yala watu ya kwenu. Aye, watu ya kwenu bataingia mkomine tatu aye.
Haiwezekani.
Tena wa kwenu ni baromo baye. Bakikufanana si watu wanaishi. Bwana alisaidie sana. Lakini Bwana anakokota kabila mbalimbali za dunia na kuwafanya watu wake. Ndiyo maana tuko hapa, maana Kristo ametutakasa kwa damu ya Golgotha. Tumchapie Bwana makofi na vigelegele. Bwana asifiwe sana. Mwanamke Msamaria alikuwa mchoyo. Alikuwa mchoyo. Alikuwa mchoyo. Anasema siwezi kupatia maji na kabila yetu na yenu hawasemeshanaki. Lakini sasa mwanamke mkelke sekunde unakatala kupatia Yesu maji, wewe unamwambia akupe maji ya uzima.
Ah bon?
Mara mingi wenye dhambi wanafanyianaka mambo ambayo hawezi taka wafanyiwe. Na ndiyo maana Yesu alikuja kupatia watu salama ya mioyo, maana wenye dhambi wanahahazana wenyewe na wanahahaza wenye haki, maana atakutukana kisha anataka msaada kwako. Tukwe tunawasaidia tu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
Tukwe tunawasaidia tu. Na mara duniani watu wale wanaotendewa mema ndio wale wanaotudhulumu, ndio wale wanaotutangaza, ndio wale wanaosema mambo inayoumiza, kwa sababu kinachoumiza sio kusemwa, ni nani amesema. Ni nani amesema hili? Ukimwangalia haukuzania kama anaweza kusema, ni ile inayoumizwa. Sino tunajua kama tunasemewa na wewe umesemewa na ule amesemewa na Yesu amesemewa, lakini nani huyu msaliti? Je, alikuwa prévu yeye ndio afanye ile? Ni ile inayoumiza. Bwana alikuja kumaliza uchoyo katika wanadamu. Alikuwa pia malaya, kwa sababu Biblia inasema Yesu akamwambia, uende umuite mume wake, ita mume yako, mwambie akuye hapa tuzungumze naye. Kwa nini Yesu agusie kwenye mume na dossier discours iko ya maji, dialogue ni ya kutaka maji? Kwa nini agusie mume? Bwana anataka pale penye madhaifu yako, pale njoo aguse, pale kwenye ulema wako, pale kwenye Ukristo inakushindiaka, pale njoo aguse ili aweze kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Ita mume wako. Alisema iko na wangapi? Kuna watano na wasita, haiko wangu. Yesu akamwambia umesema vema. Kwa nini uko sina mume? Kwanza alijibia sina mume.
Sina mume.
Kisha akasema niko na sita, niko na tano na wasita, haiko wangu. Koma uko na wasita na hauna mume? Koma explique. Juu ya nini aanze na sina mume? Kwa sababu mwenye dhambi hana kitu.
Hallelujah.
Mwenye dhambi hana kitu.
Amen.
Kwa sababu uzima iko juu ya vitu. Uzima ya ndani, wokovu iko juu ya vitu.
Hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
Nina watano na wasita, haiko wangu, lakini pia sina mume. Uko mjane? Si uko na wasita. Uko mjane sasa? Zamiri zake zinamwambia niko na hao lakini sina kitu. Bwana haogopi dhambi yako. Yawezekana umeenda mbali sana na neema ya msalaba, lakini kuko maji ambayo Bwana ameachilia kwa dunia, nayo ni maji ya uzima. Kama vile Yesu alivyokutana na huyu mwanamke, Anaweza kukutanana na wewe leo, kama vile Yesu alivyotembea na akamvumilia, wakazungumza naye, ingawaje ubaya wake, ingawaje probleme za ukabila, Bwana alibadilisha roho yake na alianza kutangaza habari njema, habari za neema.
Amen.
Injili iko na uwezo zaidi ya elimu ya shule. Elimu ya shule inaingia ndani ya akili, lakini haibadilishi moyo.
Amen.
Shule haiwezi kukuachisha wizi, haiwezi kukuachisha umalaya. Elimu ya shule, kukuwa na lisansi, haiwezi kutosha roho mbaya.
Haiwezi.
Injili inapenya mpaka ule mtu ya ndani yenye nakamataka madecision za mbaya, ina change direction yako.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Kuna mtu mmoja nilifurahia, Yohana aliandika sana katika Yohana 10:10, Bwana alikuja kutupatia uzima pale kube yake, na sio uzima tu, lakini uzima tele. Kipofu alikutana na Yesu kwa ile kenda Yohana 9:25, alisema, watu walimshawishi wakasema, usitangaze kwamba ni Yesu aliyekuponyesha kwa sababu yeye ni mwenye dhambi. Naye alisema, somee pale pastor
Yohane 10:10.
be yake, somee na wewe pastor Trezor, Yohane 9:25.
Mimi nimekuja kuwapatiza uzima
Nimefika ili niwape uzima
na waupate tele.
na muupate tele. Shangilia Bwana.
Amena.
Bwana alikuja atupatie uzima, na kwenye uzima anaongeza tele. Tele maana yake katika umilele usiokoma, usio na mwisho, ambaye hakuna mtu atawanyang'anya, ambaye ninyi sasa mmefanyika kama miungu.
Amena.
Bwana asifiwe sana. Ndiyo kipofu alisema nini?
Yohana 9:25 nasema hivi.
Ndiyo,
Basi akajibu akasema, kama yeye ni mwenye dhambi
kama yeye aliyeniponya ni mwenye dhambi, mimi sijui.
sijui, ninajua neno moja,
Ninachokijua tu,
mimi nilikuwa kipofu
nilikuwa kipofu na sasa ninaona.
na sasa ninaona.
Shangilia Bwana. Mtu atakapokwambia Yesu hayakuokoa, mwambie ninachokijua sio kwamba nilikuwa mwasherati, sio kwamba nilikuwa mwizi, sio kwamba nilikuwa voleur arme, sio kwamba nilikuwa mtu wa kujivuna, lakini ninachokijua nilikuwa kama mwenye dhambi na nilishakaokoka. Bwana asifiwe. Mtu asikurudishe nyuma akwambie wewe unaona roho yako niko ule wa 2010, niko ule wa 2006, lakini sasa unayemuona ni mtu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Nimekutanana na Kristo. Leo unaweza kukutanana na Kristo akupe maji ya uzima.
Ufunuo wa Yohana 22 mstari wake wa 17.
Ndiyo,
Na Roho na bibi harusi wasema, njoo, naye asikiaye na aseme,
ndiyo, ndiyo.
naye mwenye kiu
Mwenye iko na kiu aje kwa Yesu,
na aje, na yeye atakaye na atatwea maji ya uzima. Amen.
na yeye ambaye iko na kiu ya dhambi, Bwana atampa maji ya uzima. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Unataka kunywa kwa hii maji, andaa moyo wako iweze kumpokea Kristo. Tendo la wokovu linapitia kwa njia ya imani. Bwana anapokutana na mtu binafsi, anambadilishia historia. Ni zawadi ya Mungu, kama vile Bwana aliambia mwanamke Msamaria, ungelijua karama ya Mungu, ungelijua kwamba kile ambacho Bwana atakupatia hakiuziki, ungelijua zawadi ya Mungu, ungelimwambia akupe maji ya uzima.
Bwana anakuita, chukua maji ya uzima kwa responsable wa maisha yako. Unaweza jiamulia ama utaokoka au hautaokoka, lakini namshauri, kamata maamuzi ya kuokoka, kamata maamuzi ya kumwamini Yesu. Walimu wengi wamefanya wokovu ikuwe ngumu sana, kiasi wanaambia watu wabadilike kwanza kisha wamfuate Kristo. Haiwezekani. Kuja na madhaifu yako na Bwana atakukamilisha. Kuja na ile hali yako na Bwana atakukamilisha, atakukomalisha pole pole kulingana ufike kwa makusudi yake. Bwana atakutengeneza. Yesu alikutana na watu wengi, alikutana na Zakayo, alikutana na kipofu Bartimayo, alikutana na mwanamke Msamaria, hata alikutana na maiti na kaifa.